Kuombea faraja familia ya Rita Tinina, tukiendelea kumwomboleza kama wanahabari wenzake na tukimwombea Mungu alale palipo na wema. Naam, tukizamia taarifa nyingineyo, tuangazie hili ambapo gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amesema kuwa kaunti hiyo imepiga hatua kubwa katika kilimo cha mmea wa pareto. Kaunti hiyo inalenga kuzalisha takriban tani 200,000 za pareto kufikia mwaka 2026. Kuimarika kwa kilimo cha zao hilo kunatoa matumaini ya kuimarika kwa uchumi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa jumla.
Pyrethrum sasa sisi kama Elgeyo Marakwet County, wakulima wengi kwa nyanda za juu kutoka Embobut kukuja all the way Kapyego, Lelan, hii yote ya Moiben Kuserwa mpaka Kapchemutwa mpaka Metkei mpaka Kamariny mpaka Chepkorio, hiyo area yote ya juu tumeamua kwamba kila familia iweke pyrethrum, na tunashukuru wakulima kwa sababu tayari wamechukua. Tulikuwa na changamoto ya mbegu, lakini leo tumepata mbegu ya kutosha kupitia kwa kampuni ya Kentegra, na tunaomba wakulima wote wajisajili sasa ili tupate pesa. Kwa sasa hii mwaka tuna target tukue tunauza kilo 200,000 kila kwa hii mwaka, lakini by 2026 tunataka tukue tunauza kilo milioni 1. Kilo milioni 1 inamaanisha kila familia Elgeyo Marakwet, familia karibu 40,000 watakuwa na pesa ya kujimudu, watakuwa wanasomesha watoto, watakuwa wanajilipia bima ya afya, ili tuwe watu wa kuenda mbele kama Elgeyo Marakwet County.
Na wakulima wote wenye watajisajili tunawahakikishia ya kwamba watakuwa na nafasi ya kupata mbegu kwa wakati ufaao ili waweze kuingia kwa hii mambo ya kilimo ya pareto na waweke pesa mfukoni. Kwa hivyo yangu ni kuhimiza wakulima wote ili waweze kuingia kwa hii shughuli ya wealth creation.